Vile vile serikali imeendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Kuna anotozwa ada hapa? Hapana. Wazazi wanajua mko hapa mtasoma, na wao wanafanya mengine. Akikuletea fedha ya matumizi madogo madogo, si ndio wanangu? Lakini elimu bila ada serikali imebeba mzigo wote. Sasa katika hilo serikali imeleta ndani ya mkoa huu bilioni 14.5 kwa ajili hiyo ya elimu bila malipo. Lakini pia mkoa umeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi, na hapa nataka niwapongeze sana mkoa wa Ruvuma kwamba mwezi Januari mwaka huu mkoa uliandikisha wanafunzi elimu ya awali 49,396. Hii ni elimu ya awali. Unaona mwamko wa wazazi kupeleka watoto. Hii ni ongezeko la wanafunzi 7,256 ikilinganishwa na mwaka jana 2023. Na darasa la kwanza lilisajili watoto 52,636, na kuna ongezeko la watoto 7,775. Na lililonifurahisha zaidi, watoto wa kike na wa kiume idadi almost ni sawa walioandikishwa. Kwa hiyo inanipa maono au mwanga kwamba wazazi wa mkoa huu wameamka na wanachangamkia suala la elimu, nami nataka niwaombe sana wazazi wenzangu kutorudi nyuma kupeleka watoto shule.